Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya kiusalama. Dar es Salaam. Ubalozi wa Marekani umetoa mafunzo kwa askari wa jeshi la polisi nchini namna ya kukabiliana na matukio ya kugushi nyaraka mbalimbali ikiwemo hati za kusafiria, passport. Mafunzo hayo yamehusisha wanafunzi kutoka Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, DPA. Akiwapongeza na kuwapa vyeti vilivyotolewa na ubalozi wa Marekani mapema Aprili 18 mwaka 2023. Mkuu wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Dr. Lazaro Mambosasa amewataka wahitimu wa mafunzo hayo kutumia mbinu walizopewa kutoka kwa maafisa wa Marekani katika kupambana na uhalifu.
Kwamba ninawapongezeni nyote 25 mliopo na ambao wako kwenye kazi maalum wameshindwa kuwepo hapa kwa namna ambavyo mliweza kushiriki mafunzo yale. Kwa hiyo tuendelee kuwatumia ili kufanikisha malengo mbalimbali ya mafunzo ambayo wenzetu kule wako mbele sana, wana mambo mengi, wana facilities nyingi za kufundishia na kadhalika. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kuwatumia mafunzo hayo ya kutoka taifa kubwa linaloheshimika lenye teknolojia ya hali ya juu katika masuala ya training. Na hivi vyeti ambavyo mnakabidhiwa punde ni alama, mvilete tuvisajili. Hizi ni CV.
Kwa upande wake, kamishina msaidizi wa polisi Hamisi Msolo, ambaye pia ni miongoni mwa waliohitimu elimu hiyo, amemshukuru mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura kwa namna alivyojenga uhusiano na ubalozi huo na kuleta mafunzo muhimu katika kipindi hiki cha mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Shukuru ubalozi wa Marekani ambao wao ndio walokuja kutufundisha na kutujengea uwezo katika kuchunguza hati mbalimbali zikiwepo hati za kusafiria, yani passport pamoja na visa. Lakini la pili ni mshukuru na nimpongeze afande mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Afande Camillus Mongoso Wambura kwa kuwa na mahusiano mazuri na ubalozi wa Marekani ambao umepelekea ubalozi huo uweze kuandaa mafunzo ambayo wamekuja kutufundisha sisi hapa chuoni. Kutufundisha sisi wakufunzi hapa chuoni kumetujengea uwezo na sisi kuweza kutoa au kufundisha kozi hii kwa askari mbalimbali hapa nchini.
Napenda kushukuru ubalozi wa Marekani, Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam na uongozi wake kwa ujumla kutufanikisha sisi kama wakufunzi wa hapa chuoni kupata mafunzo ya uchunguzi na kubaini nyaraka mbalimbali kama visa za kusafiria, pasipoti na vitu kama hivyo, ili kubaini namna ambavyo watu wanaweza kubadilisha taarifa na nyaraka hizo muhimu.
Hii ni STV.
Hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.